Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu bado ametupa wakati kutoka tulipoanza. Kama tulivyoelezewa, tuko katika kheri na taraji inshallah na sisi tutakuwa watu wa kheri, kwa sababu bila shaka ni kikao ambacho chenye kufinikwa na malaika na kuteremka rahma na sakina imepatikana, yadulisha kuwa haya yote tuliofanya na sisi minal makbulina inshallah. Tumesikia tarikh ya Almujahid Alhabibi Asayid Said ambaye kwa umri kama tulivyosikia ni kijana, kwa kazi ni mtu mzima, na kazi ndio inayozingatiwa. Tarehe za aima wengi ni 30 na 30 na tadirika, si kwamba wameishi sana maimamu, wengine miaka 33, wengine miaka 25, wengine miaka 30, lakini kazi zao na muallafati zao na mambo waliyoweka na wanafunzi wao utafikiri wameishi labda miaka 200, kwa sababu kazi ndio ilofaulu, na kazi ikifaulu Mwenyezi Mungu huibarikia ukaiona labda ni ya miaka mingi sana, na hata ukiondoka utayo wako waonekana bado uko karibu. Wewe umekufa miaka na miaka, lakini waonekana kama kwamba uko katika wakati ule waishi na watu hujaondoka kwa sababu wema, kwa sababu ya khairi. Siku zote binadamu hutaraji mwisho, na siku zote mwanadamu mwisho hutaraji apate aondoke na jina zuri na lema. Said Al-Aghar bakti pia na mimi nimeasuriana naye, na kama alivyosema Habib Said Abdullah Shabi kwamba alikipenda kweli kuzuru watu, labda kama yeye hakumbuki, lakini mimi nilipokuwa nikisomesha Kilifi na nataraji alikuwa wamekwenda Takaungu, kisa wakawa wameingia Kilifi. Moja katika waliozuru ni kwangu mimi nyumbani, ninakumbuka kabisa. Na nikawauliza na wakasema tulikuwa kutoka Takaungu. Na tena siku hiyo mashallah, bahati mzuri na mimi nikawapata, wakawa kwangu mpaka wakaswalia dhuhuri hapo alasiri, nafikiri tuko tabaruku pamoja, kisa wakaondoka. Hiyo nakumbuka wazi namna hii. Na katika nyumba ambayo kwamba pia nikimuona mimi upande wa amu ni kwa nyumba zetu, ya moja ya mamake Alhabib Said Ahmad Mansab, Mama Ruqia, na kwa upande wa Alhabibi Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan Al-Adali. Nimemuona marati, sio mara moja, na kukutokea mambo pamoja na yeye pia. Yeye pia kama kumbuka, pia nimewahi kumuona mara nyingi katika nyumba kama hizi. Kwa hiyo kweli, kwa sababu ya kuzoea au kwa sababu ya kuishi kwa uzuri, hata ile pale pahala pia hutagua nitakwenda wapi. Umri wake kwa hakika aliutumia katika kila mahala pazuri, mahala penye tarehe, mahala ambapo kwamba akiingia ajua kwamba yeye ameingia kwa usalama na atatoka. Umri wake ulikuwa mzuri na alifanya kazi kubwa. Almarhumu Ibrahim Jind, tulipokuwa tuko dukani kwake, akawa amekwenda kwenye hafla ya Mtongwe, katika kuzungumza mimi na yeye, sema Sharif Said, wallahi huyu amefanya kazi kubwa. Jana tumekwenda kusikia jana banasoma elimu ya kurithisha. Hapo anambia mimi jana waeleza namna kurithi na nini. Kwa hiyo hawa vijana, angalia mambo ya watu wakubwa. Saidi ameanza kutoa wanafunzi na bado yeye ukali ni kijana. Yani mmoja nimsikia hili nimelihifadhi mpaka sasa. Alipambana na mmoja Malindi mtaani Shela katika kueleza masala ya kiikhtilafu haya, kama kudaradara mambo ya ikhtilafu. Kwa bahati mzuri yeye akapambana naye, kisa kama yeye katika kuzungumza kidogo akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi pia nimeoa. Mimi pia nimeoa Sharif. Saidi anaambia mimi, yeye mwenyewe Saidi anaambia, nikamjibu umeona kwamba Ule kuwa wewe umeoa sharifu hukunena kwamba umeoa mke wote. Sharifu umeonesha na wewe kwambia na sharifu na soko sharifu sote ni sasa, lakini angalia wewe mwenyewe umepambanua, hata mimi nimeoa sharifu kuonesha kwamba ni tofauti. Wala hiyo Said nalihifadhi neno mpaka sasa liko katika nini yangu, aliniambia neno kubwa za upande wa Shela kule Tekana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu kabla kusikilia na akamdhihirisha, na kazi yake ikabakia na athari zake zikawa ziko. Kwa hivyo na sisi tukueni ni ibra, tutukueni hii ni darasa, hasa wakati kama hunu tutumikieni tariqa kwa hali na mali, wala tusiwe na hofu ya tariqa. Tariqa maiti yetu tumpeke kwa la ilaha illa Allah, tumsomee khitma, tumfanyie halili. Tuna maulidi yetu tusome maulidi yetu ndani ya harusi. Tunajua hapa ni harusi, lakini tusiwe na hofu. Leo msikiti mtogopa kutoa uradi, mwingine hawezi kutoa kunutu, mwingine la. Tariqa imelindwa ndio ikabakia. Tariqa ilihifadhiwa, lao si namna hiyo haingebakia. Na nataka kueleza lingine na usia, na tuelezane na hili. Mimi pia nimepata ghaira kwa Al-Habibi Al-Allama Imam Rai Said Muhammad Al-Bidh. Mara nyingi tukizungumza mimi na yeye, kuna jambo humuudhi sana, hizi khutba za Kiswahili. Samahani, khutba za Kiswahili. Wallahi ustadhi ananiambia tia dhiki, mmekwenda kwenye misikiti kila niendapo Kiswahili Kiswahili, mpaka kaupata msikiti mwingine ambao hutolewa Kiarabu, kumbe ile msikiti hutolewa Kiarabu mbaki Wahabi. Ananiambia wallahi, angalia. Sasa kwa nini? Kwani kwa wengine hutoa hoja kwamba kwa sababu watu hawafahamu. Watu hawafahamu khutba ya tu au hawafahamu dini. Kwa sababu suratul Fatiha usoma kila siku. Muulize mtu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nini maana yake? Attahiyatu almubarakatu. Sasa kuzifahamu usingefahamu hizi? La, tusitoe sababu hii. Tutakosa watu tukieta lugha ya Kiarabu. La, alhamdulillah, nashukuru, sitaki kueleza kwa majina, kuna watu kadhaa tumewaelezea na nini na wamerudisha takriban hivi ninavyoelewa kama misikiti minne ambayo tayari imerudi iko katika hutuba ile ile ya asili ya Kiarabu, na mapema hueta tafsiri ya Kiswahili na baadaye hueta hutuba ya Kiarabu. Wamekuwa watu ni wengi zaidi kushinda pale wakati wa mwanzo. Kwa hivyo tuwekeni nia inshallah, na tupendeni Uarabu. Sisi tukiwa ni kupenda Uarabu humpenda Mtumi. Ahibbu al-araba li thalathin lianni arabiyun wal qur'anu arabiyun wa kalamu ahli aljanna fil janna arabiyun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.